Namshukuru Mungu niliondoka Mwanza ni mwezi sasa, na nilikuwa nimealikwa nchi ya Muscat, Oman, kupitia ubalozi wa Tanzania kule pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kazi tunazofanya Nitetee Foundation. Na mshukuru Mungu nilipofika siku ya kwanza nilikutana na kina mama kama 150 ambao walitaka kula chakula cha mchana na mimi, na kwenye kile chakula cha mchana wakawa wamenipatia tuzo hii ambayo ilikuwa ni tuzo yangu ya kwanza kupewa wakati nimeenda kule, wakiwa wananipa moyo kwa kazi ambazo ninazifanya mimi pamoja na crew nzima ambayo iko nyuma yangu. Lakini namshukuru Mungu niliendelea kupata mialiko hapo Oman, nikiwa naalikwa na familia tofauti na vikundi tofauti tofauti. Lakini nilipofika siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya mwanamke duniani, balozi wa Tanzania Oman, Mheshimiwa Kilima na baadhi ya wanawake waliweza kunipatia tena tuzo nyingine mbili, na tuzo moja ikiwa nilipewa mimi pamoja na Najat na crew nzima ambayo inafanya kazi na mimi, akiwepo Manka na wale wote ambao wako Mwanza. Kwa hiyo na siku ya tarehe 8 pia huku Mwanza kulikuwa na tamasha la Binti Filamu ambalo nilipewa tuzo ambayo leo ndo nimeiona hapa, nimefurahi sana. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana watu kutoka Oman, napenda kushukuru raia wa Oman, napenda kushukuru sana wanawake wanaoishi Oman kwa kutambua zile kazi tunazozifanya, kwa sababu pia katika kazi ambazo tunazifanya wamekuwa ni wachangiaji wakubwa sana, wamekuwa wakiguswa mara kwa mara. Na leo nimeweza kurudi nyumbani, ninamshukuru Mungu, nimekutana na watoto wangu, nimefurahi ni wazima, nimekutana na wenzangu ambao tunafanya nao kazi kwenye taasisi ya Nitetee, na zaidi ninafurahi kwa sababu kuna watu walijitolea kule Oman kumlipia Najat nauli ya kurudi tena Tanzania ili tuweze kumalizia kazi ambayo tulikuwa tumeiacha ya jamii. Lakini zaidi ninapenda niwashukuru wale wote ambao wako nyuma yangu, hususan watu ambao wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wao ndo wamesababisha hata mimi nikaweza kufika hapa. Ninapenda kusema mitandao ya kijamii tuitumie vizuri kwa sababu ina faida kubwa sana kwetu. Na zaidi niliporudi nilipata tena bahati nyingine ambayo nilikutana na mgonjwa wetu Hamisi ambaye tulianza kumhudumia kule Dar es Salaam. Nilifurahi baada ya kuona ameanza kuhudumiwa na serikali yetu kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, na mtoto yule kwa sasa nimemwacha hospitali ya Muhimbili, anaendelea na matibabu. Sina kikubwa cha kusema zaidi ya kusema asanteni sana Tanzania, asanteni sana watu ambao mnaona kile tunachokifanya. Ninafurahi kwa kupitia hii motisha ambayo nimeipata. Kweli ni kitu cha kushangaza kupata tuzo 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ni kama chachu. Nakumbuka nilipata tuzo ya Malkia wa Nguvu kupitia Clouds ambayo ilikuwa ndio tuzo yangu ya kwanza. Na kwa kweli niliumia sana nilipokuwa Oman nikaambiwa kwamba Ruge alifariki, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza kutambua kazi ambazo ninazifanya. Na baada ya Ruge niliona watu wengi wameanza kutambua kazi ambazo zinafanyika na Nitetee, ambapo ilitokea mpaka nikawa waziri mkuu ameongelea bungeni. Ilikuwa ni baada ya mimi kutambulika kupitia Clouds Media Group. Kwa hiyo ninasema kupitia hizi nitakwenda kuwa zaidi chachu kwenye kazi za jamii. Nachokiomba tu serikali nipe ushirikiano pamoja na watu wangu wote ambao tunashirikiana pamoja.
Labda kipindi huko Oman, labda ni kipi ambacho mlikizungumza hasa kuhusiana na ile dhana ya kwamba watu wanaenda Oman kule, hasa watoto wa kike wanafanyia vitendo ambavyo sivyo?
Asante kwa swali lako zuri. Kwa kweli kuhusiana na wafanyakazi wanaofanya kazi za ndani Oman. Kwanza kama mnakumbuka wakati nimekutana na balozi alisema kwamba wasichana kule wako zaidi ya 14,000, ni wengi sana. Na akasema kipato ambacho wanakituma nyumbani ni zaidi ya bilioni 1 na kitu kwa mwaka. Na ukiangalia hata hapa Tanzania kuna wasichana ambao wanafanya kazi za ndani na hawalipwi mishahara, ambao wengi tunakutana nao, wengi wanachomwa, wengine wanafanya kazi miaka miwili hawalipwi mishahara. Na pia kuna mabosi ambao kweli ni wakorofi na kuna ambao sio wakorofi. Na sio tu Oman, ni sehemu zozote watu kama hao hawakosekani. Lakini imeonekana Oman wanafanya hivyo labda kutokana na kwamba wale wanatoka huku wanakwenda kule na wanakwenda kukutana na wale Waarabu. Kwa hiyo ni dhana tu ambayo wachache wanawaharibia wenzao, kwa sababu ni wengi. Baada ya kuweka hiyo kwenye mitandao, wasichana wengi sana wameomba, wanatamani kwenda kufanya kazi Oman, lakini kutokana na zile rumors na hayo makasheshe mengi yanayoongelewa kwenye mitandao ya kijamii, serikali yetu inagoma kuwapeleka. Kwa hiyo ninaomba tu serikali iangalie hili tena kwa jicho lingine, kwa sababu wale wasichana wanaofanya kazi kule pamoja na matajiri zao wanasaidia sana mabinti ambao wanatoka huku Tanzania.
Sababu kubwa ya kumpa Flora tuzo, nimehisi ni anastahili yani kwa kazi anazozifanya, kwa sababu ni kazi nzito na anaacha familia yake, anaangalia familia za watu wengine.
Labda kwa mchango wake huu, nyinyi kama wanawake, labda ni upi ambao mliuona haswa mpaka mkaona anastahili kumpa hiyo tuzo?
Kwa sababu kama sisi wanawake, wanawake wengi hawawezi kuacha familia zao, waache watoto wao, waache waume zao, wakajiingize kwenye kazi zingine za kujitolea kama hizo ambazo hakuna mtu anayemlipa. Siangalie tu kwa sababu famili zingine pia ni za kwetu, yani sio famili zetu tu, ni zetu. Yani kikawaida nahisi hata wengine ambao hawana wazazi, hawana watu, hawana jamaa au ndugu, wanastahili pia kuangaliwa.
Ya, kwa wanawake wa Oman, haya mambo ya kusaidia jamii zingine ambazo hazijiwezi wanayafanya ama?
Jitolea. Wanayafanya sana, na nahisi katika nchi ambazo nimezitembelea mimi, nchi ya Kiarabu, yani Omani, ni sana wanawake wanajitolea sana sana, hata kama wao wenyewe hawafiki, lakini michango yao ya kimawazo na pesa na kila kitu, yani wako mbele sana.
Ya, kwa wanawake wa Oman, haya mambo ya kusaidia jamii zingine ambazo hazijiwezi wanayafanya ama?
Jitolea. Wanayafanya sana, na nahisi katika nchi ambazo nimezitembelea mimi, nchi ya Kiarabu, yani Omani, ni sana wanawake wanajitolea sana sana, hata kama wao wenyewe hawafiki, lakini michango yao ya kimawazo na pesa na kila kitu, yani wako mbele sana.
Flora, nyinyi kama wanawake wa Oman mnaweza mkatoa mchango gani kuhakikisha kwamba taasisi ya Nitetee Foundation inaendelea na inaendelea kusaidia wanawake wengine, eti watoto wengine?
Kwa mimi upande wangu, yani sitomwacha kwa sababu nimeona kazi anazozifanya na nimeshirikiana naye kwenye kazi nyingi, nimeona kitu gani anakifanya. Kwa hiyo nitaendelea kumpigia kelele, kumwombea misaada mbalimbali kwa watu, na watu wengi sana Omani wametambua kazi zake, kwa sababu si yeye tu anayefuatiliwa. Mimi miaka mingi nafanya hizi kazi, lakini nimekuja kumtambua Flora baada ya kuona anawaendea wale wanaohitaji zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.